Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Taarifa iliyothibitishwa na kasri la Buckingham ni kwamba Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 96. Kasri limethibitisha kifo chake na kusema amefariki akiwa chini ya uangalizi wa matibabu huko Balmoral baada ya madaktari kuwa na wasiwasi juu ya afya yake. Vyombo mbalimbali vya habari kuanzia majira ya jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki wamekuwa wakiripoti mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea London, hasa hasa kuhusiana na Malkia Elizabeth, ambapo kuna taarifa iliyotoka mchana ilikuwa inasema ndege inayosemekana kuwabeba wanafamilia wa Malkia Elizabeth imefika nchini Scotland, ambako kiongozi huyo mkuu wa kimila wa Uingereza yupo kwenye matibabu na mapumziko kwenye kasri la Balmoral. Ndege hiyo iliaminika ni miongoni mwa wanafamilia iliyowabeba ni pamoja na mwana mfalme William, Andrew na Edward aliyeambatana na mkewe Sofia kwa ajili ya mkesha utakaoongozwa na mwana mfalme Charles pembeni ya kitanda cha Malkia. Watoto na wajukuu wa Malkia Elizabeth wamelazimika kwenda kwenye kasri la Balmoral lililopo Scotland muda mchache tangu kasri kuu la utawala Buckingham kutoa taarifa ya afya ya malkia huyo kuwa chini ya uangalizi wa madaktari na kumhitaji kwenda mapumzikoni Balmoral. Na usiku huu basi ndio imetoka taarifa kuhusiana na Malkia Elizabeth wa Uingereza wa pili kufariki dunia. Hii ni Ayo TV. Bwana alitoa, Bwana ametwaa.